Na muungano wa wahasibu katika tawi la Nyanza umetoa wito kwa jamii kuwapa usaidizi watu wanaoishi na ulemavu katika jamii ili kuhakikisha kuwa wanaishi maisha ya kutosheleza kama watu wengine katika jamii.
Naam, wakizungumza katika shule ya watoto wanaoishi na ulemavu wa akili ya Nyairicha, eneo bunge la Mugirango Magharibi, viungani mwa mji wa Nyamira, walipotoa mchango wao wa viatu, tarakilishi na mashine ya kupiga chapa mitihani ya wanafunzi hao, muungano huo umewaomba viongozi wa kisiasa, wahisani na washikadau mbalimbali kusaidia katika ujenzi wa bweni katika shule hiyo ili kuwasitiri wanafunzi haswa wa kike wanaonajisiwa wakienda shuleni na kutoka shuleni.
When we came here, another critical challenge that we came across is that the girls get defiled. They come from far, and on their way here or when they are at home, they get defiled. So they requested, the pupils themselves requested that we should have, or if possible, they should have a dormitory.
We are here to say that we want them to have a chance, an equal chance in the society, just like any other children, any other child out there. Many a times these children, from the issues we have observed, they are defiled, they go through issues that not any other child would go through.
We would wish as a school that we have a dormitory that will keep these girls and boys in school so that they don't face those challenges that they have. Besides that, we also have a building that has been here for a while that was started by the Ministry of Education. Close to 10 years now, the building is not complete. It has developed some cracks, and I believe in a few days from now it might start developing more of them and maybe get spoiled in the end.